Name of the Lord. Good morning. Sema, my life will never be the same again. Once again, my life will never, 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 never be the same again. This is the day that the Lord has made. I boldly confess, my life must change today. There is a word for me today, and I'm ready for change. Kama hiyo ndio confession yako, pigia Yesu makofi, mshangilie vizuri kwa sababu yeye ni mwema and he cares so much about us. Praise the name of the Lord. Muonyeshe yule mwingine, mwambie karibu akiwa mbali, mwambie karibu sana, mwambie karibu sana. You may be seated. Hallelujah. What a wonderful Sunday. What a wonderful day. Tungependa kuappreciate wanayouth wetu ambao wametuongoza katika praises this morning. Tunaamini ya kwamba that is the beginning of a greater revival that God is bringing in the church. Tupigie Bwana makofi kwa hiyo yale Mungu ametenda. We are glad that today is 18th of October. And today in our second service, we are going to have children dedication. We are going to pray for our children in the second service. Na watoto wamezaliwa since last year and we had not dedicated them. Tutawaombea. Na I'm still trusting God, nitaona vile tutawaombea wengi na tunataka tukae vizuri the way we are supposed to be. Praise the name of the Lord. Ningeomba hivi, as we hear the word of God, let's concentrate on the word. Let us be careful because Mungu anaongeanga na mtu, na katikati ya watu hao wote Mungu anaweza kuwa tu ana neno lako wewe mwenyewe. Sema mimi kuna neno langu. Mtu wa Mungu anabadilishangwa na neno moja moja tu, and his or her life changes completely. Thank you for all of you for coming. And I know Mungu ametuandalia mambo makubwa siku ya leo. Tunatoka katika dhiki kubwa ambao tulikuwa ndani yake, especially from the month of April, March and April. Tumekuwa hapa, watu wamekuwa hata walikuwa wanaogopa kuja kanisani. But we thank God ya kwamba right now tumeenda hatua kwa hatua. Hata wale ambao ni above 65 wameruhusiwa kurudi kanisani. Wale ambao ni watoto wote sasa wameruhusiwa kuja kanisani. Very very soon tutakuja kutangaziwa when we are going to start our Sunday school classes and the way they will be. And therefore this morning, be ready. Ninaomba ya kwamba we focus on God. What is God speaking to the church today? Let's pray. Let us just bow our hands and pray. Father, we are praying that you may speak to us this morning. As I preach your word, najiachilia mikononi mwako on this anointed pulpit. May you use me. May you guide me, Lord, that I may be able to deliver what you have laid in my heart. Bless my hearers in Jesus' name. Zote tuseme amen. Tumekuwa tukiangalia mambo kadhaa. The whole hii mambo ya COVID na nini, it was an attack of the devil attacking the church. Narudia tena, the whole thing was an attack to the church. Wakati inafika unaambiwa don't go to church. Wakati unaambiwa don't greet one another. Wakati unaambiwa wazee wa rika hii hawastahili kuwa kanisa. The whole thing, it was an attack. It was an attack of the church by the devil. But ninataka tujifunze mambo kadhaa and then ndio tuamue whether tutakuwa on the negative of the church ama on the positive of the church. Ninataka kuongea mambo ambao yanaua kanisa. Things that kills the church. What are the things that kills a church? What makes a church? And those are the things that I want us to share this morning. Yale Mungu atatuwezesha tuyaongee, tukimaliza sawa, tusipomaliza we continue in another service. So wherever you are, you are watching me in this country, in this continent, and in other continents of the world. I pray that this word comes to you and changes your life. I'm talking on ways that the devil kills the church. Ways that the devil kills the church. And that's where I want us to start. I know God has a good plan. And whatever the church has gone through, nimeongea and I said it was a direct attack to the church. And I'm going to talk some few points about we need to look at them critically and we ask ourselves, are we killing the church or are we enabling the church to grow? One of the greatest killer of the church, number one, ni statement shetani ananenea mtu kibinafsi, anamwambia don't come, usije kanisa, don't come. One of the biggest church killers is warning attendance. Many people simply can't find time to spend an hour or 2 hours in the church. So jambo la moja ambalo linaua kanisa in the days we are living in ni ya kwamba shetani hataki watu waende kanisani. Hata wakati tumeruhusiwa na serikali watu wakutane, utagundua ya kwamba there are some people, maybe even in this church, they have not yet come to church. Yet the government has given us the freedom. Let me tell you, the devil is very mad when the church is gathering together. So the devil wants to make sure you don't find time to attend church. We find excuses after excuse as to why we can't come to church. Many have reasons and they have excuses why they cannot come. Many they will say ni kazi, ni biashara, ni maisha. And therefore they have reasons why they can't go to church. It is a weapon that the devil uses to kill the church. Why? Because the church is you and me. And the Bible says, where two or three are gathered in his name, he is there. So he knows when two or three are gathered, the presence of God is there. So what does he do? He makes sure you are so busy, you can't make it to church. He makes sure that the other things that you make them as important more than the church. That is one way the devil is killing the church. People are so busy with other things. The Bible says in Hebrews chapter 10 and verse 25. The Bible says clearly about the importance of assembling, of coming together. The Bible says, tusome pamoja from the screen. The Bible says, let us not give up meeting together, as some are in the habit of doing. So there are people who are in the habit of doing it. But let us encourage one another, and all the more as you see the day approaching. The first part, B, part A, let us not give up meeting together, as some are in the habit of doing it. So there are people, they are in the habit of not meeting together. I know I could be speaking to you wherever you are. Listen to me. If you are in that habit of not attending church, you know that the devil is using you to kill the church. And it's a high time as a church we stand and we say, We are not church killers. We are going to promote and build the body of Christ. Tunasikia hiyo amen bado iko chini. Why? Because even in our home churches, you find the attendance is not well attended. You find even in our leadership meetings, the meetings are not well attended. Why? The devil hates the church meeting together. But I have come here with a message from the Lord that you and me, we are going to make a decision. We are going to make a powerful and a radical decision that we are not going to kill that church. We are going to build the church. Even the lateness, hata kuchelewa kwa kanisa, the way people are coming to church late, they don't go to their places of work late. I have people who are working here. They don't go to church late. People arrive in the places of work even 15 minutes before the offices are open. Why in the church you are always late? Sema, oh God. Sema kwa sauti, sema, oh God, deliver me. Sema tena, oh God, deliver me from the spirit of lateness. Help me, Lord. Sema kwa sauti, sema, help me, Lord, and deliver me from the spirit of not attending to church. There are people who are very good Sunday service goers. Anakuja hapa, yeye ibada ikikwisha, hana shughuli na mtu yeyote. Yeye amemaliza, amesikia, na kutoka pale ako njiani kwenda. That is not the way it should be. A church should be a place of warmth. A church should be a place where you feel you are missing your brother, you are missing your sister. Pigia Yesu makofi kama anakusaidia. So ukiona vile watu wanachelewa, it is a trick of the devil. He doesn't want the church to be warm. He doesn't want the church to be powerful. But the devil is a liar. He is defeated in the name of Jesus. Hallelujah. So it is very, very important to go to church. Mwambie jirani yako, it is very, very important to go to church. That's why you need to be here on Sunday. Unakuja mapema, unakaa hapa as a leader, unasema nitatoka hapa ibada zote zikikwisha. I will leave this place after everything is done. Sio unakuja here 30 minutes and you are gone. You should be here before and even after the service. And the Lord is going to help you and to help me. Semeni amen. Attend weekly meetings, attend prayer meetings, attend leadership meetings, attend Daughters of Faith meeting, attend men's fellowship meeting. Please, it is for your own sake, it is for the sake of the church. Semeni amen. Jambo la pili ambalo linaua kanisa, ambapo dada yangu, ndugu yangu, we need to check very carefully, ni kwamba if you do come to church, that is my point number 2, come sure it's late. Yani, yes, wewe umekuja kanisani, lakini unakuja unahakikisha ate umechelewa. Sema, that is not my portion. Do you know, wakati ule tumetangaza ya kwamba tutakuwa na ibada saa fulani, kuna malaika tayari wametumwa, wamebeba baraka kuanzia wakati ule mlisema. Hallelujah. So when you are late, you are missing your blessings. My brothers and sisters, ile time tumesema ndio ya ibada, naomba ya kwamba wewe mwenyewe utakuwa unakimbia ibada isichelewe. Yaani wewe usichelewe. Maana we are going to be very strict with the time. Ile time tumesema ni ya Mungu, ni ya Mungu. Therefore, don't be late. Mwambie jirani yako, don't be a late comer. So point number 1, the devil anahakikisha usije kwa ibada yoyote. Point ya pili, the devil anahakikisha Yesu utakuja lakini umechelewa.
Sema, that is not my portion. I pray that from today tutamheshimu Mungu muumba wetu. Mungu ambaye ametulinda kutokana na corona. Mungu ambaye ametulinda na maradhi na mambo mengi. Amekuwezesha kuona siku ya leo. Please, please, don't be late for the worship. Don't be late for the service. Tunasikia hiyo amen iko chini. Maana nikazoea. Leo wanayouth wametuongoza, wamechelewa dakika 5. So mmesamehewa. Hatutaki kuchelewa kwa sababu kuna baraka tunaachilia. Mungu tumesema ni saa 1, ngoja iwe ni saa 1, let the blessings flow. Let praise and worship ianze. Let us continue in that flow. Na ndugu zangu, we are going to be blessed. Semeni amen. Sema, from today I shall not be late. I shall always be in time. Nitakuwa nafika mbele. Sio just on time, but in time. Yaani dakika 15 kabla, you are here calling upon the name of the Lord. You are here unamwambia Mungu tembelea, tutembelee, tutembelee. Wakati huo wa mwanamuziki na kila kitu wako tayari. Immediately at the door, let us start. Na tutaona mkono wa Bwana. So many believers in today's worshipers, wao watu wanakosa ile hamu ya kufika mapema. One day we were in Nakuru, tumetembea, tulikuwa katika conference yetu ile ya pastors and spouses. I literally saw our general overseer learning. Maana alikuwa nje ikianza. Yeye anakuanga mkali sana kwa time. I saw him literally learning aingie kwa ibada asichelewe. Mimi naonanga wangu mtu amekuja kanisani na amechelewa, lakini hata akija ni kama tu hakuna jambo la muhimu sana linaendelea. Ako pale nje anachanganya miguu pole pole, ni kama you did not know why you are coming here. From today, that will never be our portion. From today, we are going to be punctual. From today, tukichelewa unakuja umekimbia, kwa sababu you know this is a serious business. Attending church is not another, it is the little business. Kuchelewa ni hatari. Mwambie jirani yako kuchelewa ni hatari. Number 3, this is how the devil kills the church. Only show up when the weather is good. Hawa tunaita good weather Christians. Even before the church is driving a rainstorm, neither have most of other people in your church. Watu wengi wanaamkaga akiona ya kwamba ni kama kuna mawingu. I was in Taveta. Hey, mimi nilishangaa watu kuona mawingu, anasema hii mvua itanyesha sana, ngoja ningoje ikwishe. Anangoja mawingu ishe, akingoja hivyo saa zimeisha na mvua hainyeshi. Kuna Wakristo kazi yao ni kuja kanisa when there is no storm, yaani wakati hakuna jambo lingine. So jambo lingine lolote likitokea, huyu Mkristo anakuwa hawezi kuwa kanisani. We call them good weather Christians. That is not our portion. That is not the way we shall be as El Shaddai. Not good weather Christians. It is always. Nasema always. Sio wakati mambo ni mazuri, mzee ameleta unga ya ngano, nyana mmekula nyama, kuku, nini, mambo yote ni mazuri, kuna kajuisi, unamaliza ibada, unajua leo utakunywa kajuisi, unajua mambo ni mazuri, unakuja kanisani na unasema tukutendeleza, ama unaimba Mungu amenionekania, Mungu amekuonekania. Yaani wakati mambo ni mazuri, that is when you can come to sing to the Lord. No. Hata wakati umekunywa turugi, hata wakati ambapo kabisa kabisa hujui utakula nini, You are not a good weather Christian. Wewe ni Mkristo always. Sema amen. Mkristo ni wakati ambapo whether the devil likes it or not, you are there, you are there. Umejipeana. Hallelujah. Umejipeana pale, umesema mimi nitakuwa available, kunyeshe kusinyeshe. Wakati wa mvua, wakati mwingine unaona mtu anakosa kwenda kanisani kwao, anakimbilia ile kanisa iko hapo karibu kwa sababu kuna mvua. Good weather Christians, listen to me, you must be committed believer. Juzi I was rebuking somebody, nikamuuliza, where were you? What were you doing? And then akaniexplainia what. Nikamuuliza, wewe, can you describe to me what is backsliding? Unajua watu wanafikiria backsliding ni kuingia kwa bar. Watu wanafikiria backsliding ni kufanya yale maovu yanajulikana. But let me tell you, backsliding ni jambo ile unastahili kufanya, unalisusia polepole, unaona halina umuhimu, unarudi pole pole. That's why mtu akibackslide ni kuanguka hivi. Nami nakamwambia nao, don't slide back, don't backslide, slide back. Rudi mahali unastahili kuwa. Penda mambo ya Mungu the way you were in the beginning. Hallelujah. Penda mambo ya Mungu the way you were before corona. Isiwe ile moto ulikuwa nayo imekuliwa yote na corona. Uwe kanisani, whether kumenyesha ama hakujanyesha, wewe kuwa kanisani. Kuja na mvua, hata wakati wa mvua watu wanaendanga kazini. Semeni amen. Kama wakati wa mvua unaendanga kazini, how come wakati wa mvua unachelewa kanisani? Na wewe unajua ni wewe unacheza keyboard, na wewe unajua ni wewe muibishaji, na wewe unajua ni wewe unatuandika tukija pale. Pasa hamukuona hiyo mvua, pasa hamu. What are you telling me? Nasema let us be serious with the work of God, and then God will be serious with us. Semeni amen. Jambo lingine ambapo the devil is using to kill the church, it is finding fault with everything and everyone. Jambo lingine ambao shetani anaua kanisa ni mtu kuwa kazi yake ni kuona makosa ya kila lolote linafanywa na kuona makosa na mtu yeyote. Wewe si NIC, NIS, National Intelligence Services. Ati wewe kazi yako ni kuona makosa ya wengine, makosa ya kanisa, lakini wewe hauonagi makosa yako. Do you know kuna watu wa aina hiyo, kazi yake ni kuona huyu hajafaa vizuri, yule hajaiba vizuri, huyu hajafanya hivi. Kazi yake ni kuona makosa. Anaona hata vile project zinafanywa hapa hazijafanyika vizuri. Yaani kazi yake ni kuona makosa, makosa to everyone and to everything. So mtu wa kuona makosa, hata saa hii vile nahubiri tayari ameona makosa, maana amevaa goggles za kuona makosa. Ukijikuta ndugu yangu, ujikute dada yangu, you are always seeing the problem, seeing the faults ya wale watu wengine. Ndugu yangu, jua ya kwamba that is the work of the devil. Ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye hana makosa. Hata wewe unaona ya wale wengine, una yako. Shetani anakubabaza uone Boniface ndiye ana makosa, Irene ndiye ana makosa, uone Derito ndiye ana makosa, lakini wewe mwenyewe you never see your problem. Do you know there are believers who are that way? They never see their problem. How I pray, kabla hujanyonyesha wale wengine kidole moja, ukisema huyu huyu ana hii, huyu ana hii, Angalia hizi vidole tatu zinakuangalia, nakuuliza, and how are you? Wewe unaona wale wengine ndio wana makosa, wewe unaona all that is being done sio nzuri. Do you imagine you could be the problem? I pray wewe hautakuwa kazi yako ni kukosoa, utakuwa kazi yako ni kusupport maono na mwelekeo wa kanisa. Hallelujah. Hili ni jambo ambao we need to check ourselves. We need to check how are we? Are you? Wewe kazi yako ni kukosoa pulpit, ni kukosoa pastor, ni kukosoa kiongozi, na lakini hakuna siku utakaa useme na hata hapa nina makosa, na hapa nina kasoro. I pray that you may arrive to that level ya kwamba you are able to see yourself before uone wengine, ujue ya kwamba hizi tatu zinakuuliza and how are you, na hii ya kuangalia juu inasema Mungu anakuona wewe. Hebu fanya hivi, nyonyesha mtu kidole moja hivi. Hizi tatu zinalenga nani? Na hii ingine imeelekea wapi? Si ufanye hivi ukioga. So moja inaonyesha Delito, hizi tatu zinakuonyesha mimi. Hivyo ndivyo maisha yalivyo, na hii nayo inasema and God is seeing you. Praise the name of the Lord. Fanya hivi tena. Hizi tatu zinaonyesha nani? Wewe. Hii ingine inasema unaona ni na makosa na Mungu anakuona. May we come to a level ya kwamba before ukosoe wengine, jikosoe mwenyewe. Mwambie jirani yako, jikosoe mwenyewe kwanza. Because people have the tendency ya kwamba wale wengine ni wabaya wote, yeye ndiye mzuri. We had a leaders meeting on Friday. Nikawa challenge, nikakwambia the way you are supposed, nikawaambia the way they are supposed to behave na maneno wanastahili kuwa wakiongea when they are talking with other people. And one of the points tulisema ni ya kwamba wewe mtu akija kwako usikie ana criticize your pastor, ana criticize kanisa ingine, mwambie excuse me, nyumba yangu sitairuhusu iwe adeni ama a place mahali ambapo ni kuletewa laana. You can't sit down and criticize pastors. You can't sit down and criticize other churches. Nikawaambia mtu akianza kunena maneno kama yale, ulikuwa umewekea chai, toa na uzime hiyo stove na umwambie mzee, mzee, hiyo maji yako ya kuoga iko tayari. Na huyu alikuwa ameleta hiyo mambo, namwambia by the way, hapa hii nyumba hakuna chai yako. I don't entertain watu ambao watakuja kuongea kinyume na watumishi wa Mungu. I don't entertain watu ambao wanaongea kinyume na kanisa la Yesu. Hallelujah. Kanisa hili ni la Yesu. Yesu akasema, I will build my church. So kanisa ni mali ya Yesu. Unasikia hakuna amen? Nasema kanisa ni mali ya Yesu. So si mali ya Mwaura, si mali ya Pastor Faith, si mali ya Pastor Mwangi na wengine. Kanisa ni mali ya nani? Ya Mungu. Who gave you that? Mambo ya wewe ndiye. Niliwaambia nikija kumalizia, nilikuwa na one dangerous person in our church when we are in China. Tuko na yeye hapa, lakini kibada ikikwisha, amejua wale watu wamefukuzwa kwa maweo, wale wameshindwa na mwili wa kanisa la KAG, anajua kila mahali. The question is, alikuwa kanisani, hizi ripoti zote alikuwa anatolea watu. I pray that we become wise. I pray that we become wise. Don't usije ukajiingiza katika stage ya kwamba unakosoa watu wote. Jikosoe wewe mwenyewe. Nimeongea mambo manne. Number 1.
One in a 10.
Yaani umepanga ya kwamba huendi kanisa. Na kweli kuna watu Kanisa limefunguliwa, hajarudi kanisani. Kuna watu ni washirika wa Pastor Mwaura, hata saa hii wako nyumbani na ni vijana na wanajua ibada ya kwanza ni ya vijana. Namba 2, wanakuja kabisa, wanakuja kanisani wakiwa wamechelewa. Hiyo ugonjwa, it will never be our portion. We shall be time conscious. We shall be on time. Ile saa tumesema ni ya Mungu, ni ya Mungu, na hatutaiba masaa ya Mungu. Number 3, good weather. Hao ni wale ya kwamba wakati hakuitishwi pesa, ni mwaminifu sana, ni mzuri. Anataka kanisa kusiitishwe pesa, anataka kanisa hata wasiwaambie wanunue barakoa, yani wanataka tu uhuru. Good weather Christians, that will never be our portion. Good weather Christians ni wakati atakuja wakati ameshiba, atakuja wakati ambapo hakuna shida yoyote. We come to church, either kuna shida ama hakuna shida. Number 4, yani anaona, huyu ni mtu anaona makosa ya kila kitu na kila mtu. Vile waimbaji wamevaa red, anaona makosa. Vile youth wamevaa nini nini, anaona makosa. Hata vile mmekaa, anaona makosa. That will never be our portion. These are some of the things about the devil is using to kill the church. Katikati ya hiyo, are you a late comer? Are you a good weather Christian? Are you a person ambao kazi yako ni kuona makosa ya wale wengine? I pray we are going to change our attitude. We are going to see the body of Christ. We are going to love one another. We are going to love the fellowship of believers. Semeni amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wao, hilo limekuwa ni neno langu, na naamini pia wewe ukiwa hapo nyumbani umepata kubarikiwa na hilo neno la Bwana. Na mimi jambo moja naamini ya kwamba unaweza chukua neno moja na ukakimbia nalo na litaenda kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Na siku ya leo pia unaweza mtolea Bwana, useme vile nimebarikiwa, nataka nimtolee Bwana sadaka yangu. Na unaweza toa sadaka yako ukitumia M-Pesa till number 5317957, na pia waweza tumia paybill number 763766. Account number yake ni 919141. Na pia unaweza enda kwa Equity account na pia ukaweka sadaka yako hapo, na Equity account number ni 0250290403 247. Na naamini ya kwamba ukiwa hapo nyumbani hizo namba unaweza zisoma kwa screen, maana najua zinapita hapo kwa screen, na najua ya kwamba ukimtolea Bwana humtolei mwanadamu. Mungu tunapomtolea sadaka zetu anabariki maisha yetu, anabariki nyumba zetu, anabariki maisha yetu kwa utukufu wake mwenyewe katika jina la Yesu Kristo.